Asingelikuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ningelikuwa nimeshakufa. Kiujumla, asingelikuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ningelikuwa nimeshakufa. Kiujumla, asingelikuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ningelikuwa nimeshakufa. Kitendo cha kuwa mhitaji nacho ni kifo. Kitendo cha mimi nilivyokuwa nikitumia madawa ya kienyeji kuchanja chale ili niamini ya kwamba ndio ulinzi katika mwili wangu na katika magonjwa, hicho nacho ni kifo. Kitendo cha kuwa na tabia nyingi ambazo zilikuwa ni haramu, ambazo zinavunja utu, nacho kilikuwa ni kifo. Kwa hiyo asingelikuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ningelikuwa nimeshakufa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwamba serikali ni watu ambao mnajaribu kupambana sana na watu waovu, mnajaribu kutaka kumaliza uovu katika taifa la Tanzania, lakini pia hata serikali zote kwa ujumla hutaka kumaliza uovu na uhalifu kwenye miji mbalimbali na mataifa mbalimbali ambayo huwa wamo katika mataifa hayo, na ndio maana huweka jeshi la polisi, huweka mahakama na vitu vingine vya kudhibiti watu wahalifu, lakini pia na kuweza kujaribu kuweka katika nidhamu ambayo haitaharibu misingi za kisheria ama misingi za utu. Lakini nizungumze jambo moja kwa upande wa nchi ya Tanzania. Endapo mtu akifanikiwa kuwa ni moja mtu ambaye anaweza akawa anakomesha ama anaondoa tabia fulani ambazo ni mbaya kwenye mioyo ya watu na kwenye maisha ya watu, mimi naamini ya kwamba mtu huyo ni wa kumwacha kabisa. Nazungumza kwa swala la kiongozi wangu ambaye yupo jela, Mbarikiwa Mwakipesile. Amekuwa ni sababu ya mimi sikuwahi kuamini ya kwamba ninaweza nikaishi umri huu ndio nao peke yangu, nikajimudu, nikajitegemea, nikajitumikia mwenyewe pasipo kumtegemea mtu mwingine. Sikuwahi kuamini ya kwamba naweza nikafanya kazi ambayo ni halali na isiyomuumiza mtu mwingine na isiyoleta hasara kwa mtu mwingine, ambayo itasababisha mimi niweze kuishi na kunywa pasipo kumlemea mtu mwingine. Leo hii Mbarikiwa amekuwa ni sababu ya mimi kutokutamani hata kuiba, yani kutokutamani, yani nikisikia kitu kama hicho, hata kama utanishirikisha na kuona kama wewe ni pepo juu yangu, ni pepo mbele yangu. Yaani kutokutamani kuiba, kutokutamani kupigana, kutokutamani kuzini, kutokutamani yani aina zote ambazo hazileti faida kwenye upande wa jamii ama ambazo zinavunja sheria kimjibu wa sheria zinavunja. Sasa vitu vyote hivyo ni kwamba si kana kwamba nizaliwa nikiwa naamini ya kwamba naweza nikaendesha mambo yangu pasipo kutegemea mtu mwingine. Si kana kwamba nilizaliwa nikiwa ninaamini ya kwamba ninaweza nikaishi maisha pasipo kuzini, pasipo kuiba. Sikuwahi kuamini maisha si kana kwamba nilizaliwa hivyo, lakini baada ya kukutana mtu wa Mungu ambaye aliniaminisha na kuweza kunielekeza kwa matendo, lakini pia na kuweza kunitengenezea msingi wa kumwabudu Mungu ambao utapelekea uweze kuvunja namna nyingi na namna mbaya ambazo zilikuwa ni sababu ya mimi kuamini ya kwamba ni mpaka ningeishi maisha ndio ningeweza kufanya maisha. Sasa mimi niseme ya kwamba naamini ya kwamba mtu hata kama atakuwa ni mmoja ya mtu ambaye anakuwa ni chakizo kwenye upande wa jamii, kutaka kuleta mabadiliko na kutaka kuleta watu waishi pasipo kuumiza jamii, pasipo kuleta sasa kwenye upande wa jamii, huyo mtu atakiwa apongezwe na apewe kibali. Sasa kwa maisha yangu mimi kijana hapa, kijana mimi hapa, sijaoa, ni kijana, lakini pote katika mtaa ninaoishi hapa Chato, uje ulize jirani zangu, lakini pia uje ulize ya kwamba ni nani aliyewahi kunikamata kwenye matukio haramu. Yaani sijawahi kupatikana kituo cha polisi kwa sababu ya uharamu, sijawahi kupatikana kwenye magrupu yote mabaya. Naishi maisha ya haki ambayo yako wazi, nafanya kazi ambazo zinaonekana kwa macho ya kawaida, nafanya vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya kawaida, lakini pia naishi maisha ambayo ni ya uwazi. Kwa nini? Ya kwamba si kana kwamba nilizaliwa vile, hapana. Lakini ni baada ya kukutana na mtu wa Mungu ambaye aliniaminisha vile, lakini pia akanionyesha kwa mfano, ila hasa akaniambia kwamba endelea kukaa mbele za Mungu na kufanya ibada. Naamini hiyo ndio kitakuwa kifinyangio zaidi ambacho kitakupelekea wewe kutokutamani vitu vyote ambavyo vinaleta hasara kwenye upande wa jamii ama vitu vyote ambavyo vinavunja maadili na utu wa mwanadamu. Sasa mimi niseme ya kwamba serikali, nawaomba sana kwamba jaribuni kuangalia ushuhuda wa watu Mbarikiwa aliowabadilisha. Mimi hapa nimebadilishwa. Nilikuwa ni mtu ambaye naugulia mara kwa mara.
Nilikuwa ni mtu ambaye nakuulia, na nyinyi wenyewe hampendi kuona watu wakiwa wanateseka kiujumla. Hamna rais yoyote ama hamna mtawala yoyote ambaye akienda hospitalini akakuta mgonjwa mahali mle yumo akaanza kumfurahia kwamba wagonjwa hawa hapana. Kila mtu anatamani ya kwamba ikiwezekana hospitali yote isiwe na mgonjwa, lakini vyote hivyo hamtaweza kuviondoa kwa sababu wanadamu kipande kubwa tunaishi kwa magonjwa kwa sababu ya uovu, lakini pia yako mapandikizi ya asilimia 98 ya watu wazungu ambao bila shaka mngeziba chanzo Watanzania na watu wote kufa ingekuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi nimepona magonjwa kupitia Mbarikiwa Mwakipesile, nimejitegemea mwenyewe kupitia Mbarikiwa Mwakipesile, nimeishi maisha haya kupitia Mbarikiwa Mwakipesile, nimeondokana na namna nyingi, simo kwenye matendo ya yoyote mahalifu, simo kwenye wizi, simo kwenye ubakaji, simo kwenye uzinzi, simo kwenye upiganaji, simo kwenye utukanaji. Nipo katika maisha ya haki na kumwambia mtu mahali hapo umekosea. Lakini si kana kwamba niliumbwa hivyo, niliumbwa nikiwa na namna ambazo zilikuwa zinaenda tabia za kuvunja kanuni na utaratibu ama na utu wa watu. Lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alinihamisha vile na akanielekeza kwamba msaada mkubwa ambao unaweza kufanya uwezo yote hayo ni kufanya ibada. Kweli baada ya kufuata hayo, sasa naendesha mambo yangu na maisha yangu na kuwasaidia watu wengine pasi kumlemea mtu mwingine. Naishi maisha ambayo ni ya mvuto sana kwa kila mtu, anatamani kutaka asogee karibu na mimi nilipo, lakini si kwamba nilizaliwa hivyo. Kwa hiyo mimi nimependa kutoa ushuhuda huo nikiwa na maana kwamba kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mmemwonea, kwa sababu kipande kikubwa cha watu ambao wametubadilisha akili, endapo kama mngelikuwa kwenye upande wa mioyo yetu mngeona ya kwamba kazi aliyoifanya ni kubwa. Kwa hiyo naamini ya kwamba mwachieni, hana hatia yoyote baba yangu, amekuwa ni msaada sana juu ya maisha yangu. Amen.